Patia fursa kuwa gavana wenyu, nitakuwa gavana ya watu wa Isiolo, gavana ya makabila yote, nitakuwa gavana ya Mborana, nitakuwa gavana ya Meru, nitakuwa gavana ya Mturkana, nitakuwa gavana ya Msamburu, nitakuwa ya gavana ya kila mtu ambaye anaishi ndani ya Isiolo. Tutahakikisha Isiolo iko na usawa, si ni sawa? Wewe ukitoka kutoka kabila kubwa ama kutoka kabila ndogo, uko na haki ndani ya Isiolo. Mimi nitakuwa kazi yangu ni kuchapa ile kazi nimezoea ni kuchapa nini? Mimi ukanitukana, nataka tena kuwasamea mara ya pili. Mimi sina nguvu ya kutukana wengine, niko na nguvu ya kuuza sera ya. Sera yangu ni kuinua afya ya watu wa Isiolo. Sera yangu ni kumaliza hiyo soko wafanye kazi huko. Sera yangu ni kuhakikisha nimemaliza kijiji, vijana wetu wapate na wafugaji maisha yao ibadilike. Sera yangu ni kuhakikisha serikali kuu imepiga lami kutoka hapa mpaka ma. Sera yangu si kutukana mtu. Mimi naambia ndugu yangu Godana Doyo, sisi ni mandugu, tunatafuta kiti moja, tusifanye wananchi wapigane. Tuko pamoja, tuko pamoja. Isiolo inatuhitaji baada ya tarehe 9. Hatutaki wananchi wachukiane. Hata ukichagua ndani, jirani yako ni yule mnakaa naye. Tuko pamoja jamani? Hakuna sababu ya mtu kutukana mwingine. Tuko sawa? Mimi nataka yeye aambie watu wa Isiolo County kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka 2017 alifanya nini? Ndio sasa aitishe muhula wa pili. Si sawa jamani? Akisema ile amefanya, ni wananchi wataamua. Asitukane Guyo, si ndio? Guyo hawezi kuwa sera yake. Ni ukweli mimi nilikuwa kansela, ni ukweli mimi nilikuwa chokora, lakini sasa naenda kushinda kiti ya ka. Haya, haya. Wewe DJ weka ngoma, DJ weka ngoma, DJ weka ngoma. DJ ngoma. Hadi tunaelewana? Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Godana Adi Doyo, ikifika tarehe 10 mwezi wa 8, gavana wa Isiolo atakuwa Abdi Ibrahim. Ya mwisho, wewe uzaliwe maskini, uzaliwe tajiri, uwe chokora, uwe nini, uko na nafasi ya kuwa gavana wa kaunti ya Isiolo.
Mimi nilikuwa kansela, nikatoka kansela, nikakuwa MCA, nikakuwa majority leader na nikakuwa mtu ambaye anakaa anakula nyama na rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe unafikiria hii Kenya ni watu ngapi wako na nafasi ya kukaa na Uhuru Muigai Kenyatta? Ni watu ngapi wako na nafasi ya kupigia Uhuru simu achukue? Awache mchezo bwana, awache mchezo bwana. Si ni kweli? Ya mwisho, mimi nimechaguliwa, nikajiweza, nikaweza watu yangu, nikaweza watu ya Nairobi, nikasaidia Isiolo pia. Yeye amepatiwa nafasi na watu wa Isiolo, akakuwa gavana miaka ngapi? Ako na mahali ya kulala. Haya. Nauliza watu wa Isiolo, ako na bibi?